Na kwa kuzingatia kwamba katika nchi yetu kuna mazingira mengi ambayo nikiyataja hapa siwezi kuyamaliza, yanayopelekea mtoto huyu kushindwa kusoma na kushindwa kuzuia hivyo vishawishi ama kushindwa kukabiliana na nguvu kubwa za nje ambazo zinamzidi uwezo wake wa akili. Ni lini sasa serikali itafanya utekelezaji wa ile kazi kubwa ambayo mlifanya katika kipindi cha miaka 10 iliyopita mpaka kipindi cha awamu ya Jakaya kilipoisha? Nahitaji kujua utekelezaji tu.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali zuri la Mheshimiwa Halima Mdee kama ifuatavyo. Ni kweli kulikuwa kuna maandalizi ya re-entry policy, lakini utekelezaji wake sasa umepitwa na wakati kutokana na maagizo ambayo yametolewa na serikali kwamba mtoto ambaye amepata ujauzito hataruhusiwa kwenda kurudi tena katika shule ambayo alikuwa anasoma. Lakini maagizo haya hayajamzuia mtoto wa kike ambaye amepata ujauzito kutoendelea na masomo. Naomba tuelewane vizuri. Imezuia mtoto wa kike kurudi shule ambayo alikuwa anasoma, lakini haijazuia mtoto wa kike kuendelea na masomo. Kwa hiyo sasa katika ndani ya serikali tunajaribu njia mbadala ya kuhakikisha kwamba watoto hao ambao wamepata ujauzito wanaendelea na masomo.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, karibu.
Asante sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa maelezo yake mazuri kuhusiana na swala la watoto ambao wanapata ujauzito kurudi shuleni. Kama alivyosema ni kwamba serikali imekwisha eleza kwamba mwanafunzi anayepata ujauzito hawezi kurudi shuleni, lakini mwanafunzi huyo anaweza akaendelea na masomo kwa kupitia njia mbadala ambazo tuna vituo vya elimu zipo katika taasisi zetu za elimu ya watu wazima. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo msimamo wa serikali ni kwamba mwanafunzi hawezi kurudi shuleni, lakini anaweza akapata masomo kupitia njia mbalimbali ambazo serikali inazitoa.